Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Mwendo wa saa 4 asubuhi, takriban saa 3 baada ya mwili wa hayati Mzee Emilio Mwai Kibaki kufikishwa bungeni, Rais Uhuru Kenyatta aliwasili pamoja na mama wa taifa Margaret Kenyatta katika majengo ya bunge kutazama mwili na kutoa heshima zao za mwisho kwa rais huyo mstaafu. Rais Uhuru Kenyatta akifungua rasmi ratiba kwa wageni mashuhuri pamoja na wakuu serikalini kutoa heshima zao. Miongoni mwao wakiwa naibu rais William Ruto, Jaji Mkuu Martha Koome, Stephen Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa makamu wa Mwai Kibaki, mawaziri, maspika pamoja na wabunge na viongozi wengineo. Mbunge wa Mbeere South Geoffrey King'ang'i ambaye kabla ya kuchaguliwa kwake alikuwa msaidizi rasmi wa Rais Mwai Kibaki akimiminia sifa sufufu Kibaki.
Wakati huu si wakati wa kulia kusema huu alikuwa na nini. Ndio ni huzuni, lakini tumwachilie aende kwa amani na wake, kusema asante kwa Mungu, hii ni zawadi ulitupa na tunafurahia zawadi.
Ratiba ya siku ya kwanza ambayo ilikuwa inalenga tu wakuu serikalini na watu mashuhuri ikabadilishwa ili kutoa fursa kwa wananchi waliokuwa wamewasili ili kupata nafasi ya kuutazama mwili wa marehemu angalau kwa mara ya mwisho. Risala za rambirambi zikizidi kumiminika kutoka viongozi waliomfahamu hayati Mzee Mwai Kibaki kwa ukaribu.
Ile ambayo tunaweza kusema kama heshima ya Kibaki, tuanze kuimarisha uchumi wetu. Maisha ni juu ya uchumi. Kama uchumi inasoroteka, maisha ya kila mtu inasoroteka.
It's very rare to find anything named of Kibaki because you're saying he doesn't live for himself. Also, Kibaki remembered for requesting or rather having Kenyans pay their taxes. Alikuwa anasema tulipe.